Hali gani mtazamaji wa Reli TV? Leo tumetembelewa na washiriki wa kozi ya ulinzi na usalama kutoka Chuo cha Ulinzi na Usalama Tanzania. Hawa ni washiriki kutoka nchi 15 ambao wamejifundisha masuala mbalimbali ya kiuchumi wa Tanzania. Sasa wamekuja kutembelea TRC kuangalia maendeleo ya mradi wa SGR wakioanisha na maendeleo ya uchumi wa Tanzania. Fuatana nami tukiwa nao kutoka hapa kilomita 0 hadi maeneo ya Pugu ili ujionee maendeleo ya mradi wa SGR. Mimi ni Othman Idi, niko na mpiga picha wangu Hassan Mbonde. Baada ya washiriki wa mafunzo ya ulinzi na usalama kupewa historia ya TRC, tulipotoka, tulipo na tunapoelekea, kaimu mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania anasemaje kuhusiana na ujio wa viongozi hawa?
Kwanza niseme kama TRC tunashukuru kwanza kwa Chuo cha Ulinzi cha Taifa kuchagua TRC kuwa ni miongoni mwa taasisi za kujifunzia, yani za mfano kujifunzia mafunzo ambayo wanayatoa katika chuo hiko cha Ulinzi wa Taifa. Na kubwa zaidi wanaangalia ni kwa jinsi gani reli au usafiri wa reli unavyoweza kusaidia kukuza uchumi wa nchi, sio tu ya Tanzania lakini na nchi jirani na nchi wote washiriki. Kama tunavyofahamu, washiriki wametoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo wamekuja kujifunza na kuona Tanzania hatua tuliopiga na kwa jinsi gani ile vision yetu 2025 ambavyo inakwenda kwa vitendo. Kwa hiyo wamejifunza na wamesema watakuwa mabalozi wazuri na watarudi tena na tena. Kwa hiyo kama TRC tunajivunia kupokea wageni kama hao ambao tunabadilishana mawazo mbalimbali na wenyewe, kwa sababu wanahusika moja kwa moja na kutengeneza sera na kutoa ushauri kuhusu sera mbalimbali. Wameona kabisa ni kwa jinsi gani sera zetu sasa za nchi zinatakiwa ziendane na maendeleo haya kwa kasi ambayo inakwenda nayo, na watatoa ushauri.
Mtazamaji wa Reli TV, kama nilivyokujulisha, tupo na washiriki wa mafunzo ya ulinzi na usalama kutoka nchi 15. Tumeanzia kilomita 0 Dar es Salaam, tumeambaambaa mpaka tumekuja stesheni ya Pugu. Hapa tumekuta yale mabehewa 14, lakini amefika hapa tayari matatu ambayo yamewasili kutoka Korea ya Kusini. Haya ni mabehewa daraja la tatu ambayo yatatumika kusafirisha abiria kutoka hapa Dar es Salaam mpaka Morogoro. Viongozi hawa wanaingia ndani ya mabehewa haya ili kujiangalia ndani mabehewa haya yakoje, yana mandhari gani, yana uzuri gani, yana sifa gani. Hebu tuingie ndani kuangalia.
You move quickly, you come out.
Hapa kwenye treni hii ya kisasa SGR daraja la tatu tunaye mkuu wa msafara ambaye ni Brigadier Steven Mkande, atatueleza hasa lengo lao kutembelea TRC.
Sasa kama tunavyofahamu kwamba katika ile vision yetu ya nchi, Tanzania Development Vision 2025, miongoni mwa maeneo matano ya msingi, nasema attributes zipo tano. Mojawapo ni kuwa na uchumi wa ushindani, ile wanasema competitive economy ni one of the attributes. Mojawapo ni kuwa na a learned and learning society, ambayo tunakuwa na jamii ambayo imeelimika, lakini vile vile katika mchakato mzima wa kuendelea kuelimika. Kwa hiyo tunajifunza mambo ya upande wa ndani, kwa maana ya darasani, alafu tunatoka nje ili kuweza kujionea na kujifunza zaidi. Kujifunza zaidi. Sasa this time around tumepata fursa baada ya kukamilisha, jana tulikuwa na seminar upande wa hiyo moduli ya economy studies. Basi tukasema kwa kuwa tuko maeneo ya karibu hapa Dar es Salaam tujionee miongoni mwa miradi ya kimkakati ya serikali yetu.
Na hapa tunaye mmoja ambaye ni mshiriki wa kozi hii, naye atatueleza ameonaje maendeleo ya mradi wa SGR na treni ambazo zimeshafika, ambaye sasa hivi tunaongea naye hapa, tupo ndani ya behewa la abiria daraja la tatu.
Asante sana mtangazaji. Tumetoka kwenye kujiurishwa kutoka wanapopaita 0 kilomita ambayo ni makao makuu kule Dar es Salaam Kwenye jengo la Tanzanite. Na sasa tuko Pugu. Nilipo nimepanda kwenye behewa ambalo ndiyo sasa ni kati ya mabehewa 14 ambayo yameshafika ya mwanzo. Nilipokaa, hili ni behewa la daraja la tatu. Daraja la tatu wote tunajua. Mtu yeyote ndipo anaposafiri ili ajisikie bila kujali gharama kubwa anayolipa, kwa sababu hii ndiyo gharama ya chini kabisa ambapo mtu anaweza kusafiri. Lakini kwa namna ya kustarehe huku ninakokuona, pana meza hii, naweza nikala vizuri, nikanywa chochote, nikakiweka kwenye meza. Nilipokaa, hii sio kajamba nani hii, na ni daraja la tatu, kwa sababu nilipo hapa siti yangu iko vizuri, na mwingine mwandishi umekaa hapa na mimi, mwingine atakaa kule, wote tuna nafasi, miguu yangu iko vizuri. Nikiangalia hapa, ili sio bati, hiki ni kioo, ni dirisha hili. Uwezo ukasema ninataka nifungue kidogo nipate upepo. Upepo wa nini? Utakuwa ni ushamba. Pana AC, pana TV. Hii ndiyo Tanzania ambayo kwa Vision 2025 ndiyo tunayoitarajia na Watanzania tumeifikia. Sasa kama daraja la tatu ndiyo hii mwonekano wake, ninasubiri kwa hamu sana yatakapofika madaraja ya daraja la kwanza na la pili, nije tena nishuhudie. Sasa naamini nitakuwa ni kulala wala sio kukaa namna hiyo. Nawashukuruni sana TRC, muendelee kuchapa kazi, na sisi kama viongozi katika vyombo vya ulinzi na usalama, na tunao ndugu zetu wa nchi rafiki ambazo kutoka Misri, kutoka India, Bangladeshi, Rwanda, Burundi, China, Namibia, Afrika Kusini, Zimbabwe, Zambia, wote hawa tunao kwa pamoja. Kozi hii ni ya kistratejia, ni kwa ajili ya viongozi wa juu, lakini ambayo inatupa muda wa kuweza kujadiliana, kujua changamoto tulizonazo na pia kuweza kupendekeza utatuzi wa changamoto hizo. Kwa hili la TRC, mpaka hiki tulichokiona, mnazidi kuturahisishia kuifungua Tanzania tuitakayo, sio ya 2025, hata ya 20 100, wherever tutakapotaka kwenda.
Hapa pia tunaye mshiriki wa kozi hii ya mafunzo ya ulinzi na usalama kutoka Zanzibar ambaye atajitambulisha na kueleza yeye anasemaje kuhusiana na mambo ya usalama wa reli baada ya kupewa maelezo ya ulinzi na usalama kuhusiana na reli kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Kwa hivyo mradi huu umekuwa ni kimbilio kubwa katika kutatua matatizo yetu ya kiusalama, zaidi katika masala ya kiuchumi, lakini tunaamini kwamba linakuja kuleta utatuzi zaidi katika masala ya ajira ambayo tunapambana nayo kama tulivyosema, kwa sababu kutakuwa kuna ule kufunguka kwa milango ya nchi.
With similar to what I have seen in China, in London, UK, and other countries.
Behewa za daraja hili la tatu ni sawa na behewa ambazo nimeziona China, London na nchi nyingine.
I think
Hizi behewa zenu ni nzuri, zimewekwa rangi nzuri.
yours here is the decoration and the facilities in this economy class is even better than our older train in China, because now most of the trains, older trains have been maybe updated in China.
Vitu vilivyopo humu kwa daraja hili ni vizuri kuliko madaraja kama haya huko China. Na nikiangalia mpangilio wa rangi ni mzuri kama nchi nyingine. Na nikiangalia meza hii ni meza ni nzuri, kubwa, mtu anaweza kula vizuri, kusoma hata gazeti na kuongea na mtu wa upande wa pili.
We have upgraded to high-speed rail train, and
Nafasi katika meza ni nzuri.
we still have a very few, very space is also very, very good.
Waswahili wanasema kuona ni kuamini, na hayo yamethibitishwa na washiriki wa mafunzo ya ulinzi na usalama kutoka nchi 16. Hawa wamejifunza katika chuo cha ulinzi na usalama hapa Tanzania. Ziara yetu imeanzia kilomita 0 tukaenda mpaka Pugu ambapo tuliangalia behewa la SGR daraja la tatu. Wamepata fursa ya kuingia ndani na kujionea mandhari ilivyo ya treni hiyo. Hatukuishia hapo Pugu, tumekwenda mpaka Soga na ziara yetu imehitimishwa katika kumbi ya mkandarasi hapa Soga, na viongozi hao walipata fursa ya kutoa shukrani zao kwa kuona maendeleo ya mradi wa SGR. Shukrani kwa mpiga picha wangu Hassan Mbonde. Mimi ni msimulizi wako Othman Idi. Hadi wakati mwingine, kwaherini.